Mwanadamu anapopewa fursa katika maisha yake aitumie vizuri. Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, mmoja katika ashara al-mubashirin bil janna, atoa kisa ya watu wawili ambao walikuja Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Talha ibn Ubaidillah, asema walimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaume wawili walikuja Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kabila inayojulikana kama Bali. Wakaja paka kwa Mtume, kila mmoja akakubali Uislamu. Huyu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na huyu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Walisilimu wakati mmoja, lakini kulikuwa na tofauti baina hawa wawili. Mmoja alikuwa na bidii zaidi kuliko mwenzake, na ndo ilivyo hali, utaona mmoja anamshinda mwenzake katika bidii ya kufanya ibada na khairi. Asema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, tunavamiwa na Makuraishi, wamekuja kutuvamia, let's go and defend Islam. Katika watu ambao walioenda ni mmoja katika yule ambaye aliyesilimu, aliyekuwa na bidii, akaenda akapambana na akauawa katika jihad fi sabilillah, fastushhida, akawa ni shahid. Akabakia waasha al-akhar sana. Kisha yule akapata huzuni, walisilimu pamoja, walikuja pamoja, kabila moja, familia moja, mwenzake amekufa. Huyu akapata umri wa mwaka mmoja ziada, akaishi muda wa mwaka mzima, akafunga Ramadhani. Haikuisha mwaka, huyu naye wa pili akafa. Talha ibn Ubaidillah asema usiku nilioteshwa, nikaoteshwa tumeenda kwa janna, mimi na wale watu wawili ambao waliosilimu pamoja, na mmoja alimtangulia mwenzake kwa mwaka. Akatoka mtu katika janna akamwambia yule ambaye aliyekufa wa mwisho, akamwambia wewe mwanzo njoo ingia kabla huyu aliyekufa kabla yako. Kisha yule aliyekufa shahid, aliyekufa aliyekuwa na bidii zaidi, kisha akaambia wewe ingia. Faqala, kisha Talha akataka kuingia janna katika ndoto, akaambia wewe bado wakati wako haijafika, rudi nyuma. Talha ilipofika asubuhi akaanza kueleza watu, niliota hivi. Sasa mbona huyu ambaye alikuwa na bidii kidogo amemtangulia mwenzake ambaye alikuwa na bidii zaidi aliyekufa shahidi? How is that possible? Habari ikamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamweleza yale aliyoona Talha katika usingizi, katika ndoto, wakastaajabishwa na kushangazwa. Asema imekuwaje Mtume wa Mwenyezi Mungu, katika hawa watu wawili huyu ndo aliyekuwa na bidii zaidi, juu yake alikufa katika jihad fi sabilillah, akakufa shahid. Juu yake vipi huyu wa pili ameingizwa janna kabla yake? Mtume akamwambia, akauliza masahaba, huyu si alipata fursa, he was given one more year, si aliishi one more year baada yake? Qalu bala, akasema naam. Hiyo mwaka wake mmoja alitumia vipi? How did he use that one year extra that he had? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, si alipata fursa Ramadhani akafunga vizuri, akaitumia vizuri, wasalla kadha wa kadha, akaswali raka kadhaa za faradhi na za sunna fil masjid? Qalu bala, wakasema naam ya Rasulullah. Asema kwa nini mwashangazwa? He had one year and he used it to the most. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kwa sababu ya hiyo mwaka mmoja aliishi zaidi, akaitumia vizuri, Mwenyezi Mungu amempatia daraja ya juu na ameweza kuchuma thawabu kuliko huyu ambaye alikuwa na bidii aliyekufa kabla yake. Baina hawa watu wawili ni umbali wa mbingu na ardhi. Ahbabi fillah, hadithi hii inatufundisha ya kwamba mwanadamu anapopewa fursa katika maisha yake aitumie vizuri. Huenda kuna mtu ambaye unajua na ibada ya kushinda, huenda unajua mtu ambaye ana khairi lakini ameenda mbele ya haki, lakini because wewe uko na wakati ukaitumia vizuri, then there, that's where the difference comes. Mwenyezi Mungu akikupa fursa itumie vizuri. Maashara almuslimin, katika yale ambayo Mtume alitaja, aliuliza wa adraka ramadhana fasama, si alipata Ramadhana akaifunga vizuri, Mwenyezi Mungu alikubali saumu yake, thawabu yake ikawa nyingi, daraja yake ikawa nyingi.